Safa saphela isizwe simnyama, iwasafa Lamula molo aninkokhelize wemaye wemolo. Wasafa saphela isizwe simnyama, iwasafa Lamula molo aninkokhelize wemaye ngiyakhala. Wasafa saphela isizwe simnyama, iwasafa Alamula aninkokhelize wemaye wemolo.
Historia ya tarehe 16 Juni katika mwaka 1976 huko Soweto nchini Afrika Kusini bado inaendelea kubaki kama ni elimu tosha kujifunza kwa Waafrika wote kuona namna ya watoto walivyouawa kinyama na makaburu wakidai haki zao za elimu na kufunzwa kwa mujibu wa lugha wanazozifahamu, ikizingatiwa hata elimu waliopatiwa ilikuwa ni duni, haikidhi matarajio. Ni ukatili wa aina yake ambao katika kumbukumbu za Waafrika na hata wale wanaopendelea amani na haki za watoto duniani kote hazitoweza kufutika. Hapa tunajifunza mengi namna kumlinda na kumwendeleza mtoto ili kuhakikisha anakuwa vizuri na kupatiwa haki zake zote za msingi. Katika mwaka 1991, wakuu wa nchi wanachama wa OAU waliona ni busara kuanzisha siku ya mtoto wa Afrika kama ni kumbukumbu ya uasi uliofanyika. Ukatili uliofanyika kwa kutumia risasi ulipita miaka hiyo, ila kwa sasa Waafrika wenyewe tunaendeleza matendo mabaya dhidi ya mtoto kama kutompatia elimu stahiki, kuwafanyia ukatili, kuwafanyisha kazi ngumu kinyume maazimio na mikataba ya kimataifa ya ulinzi wa mtoto. Baya zaidi ni kuwafanyia vitendo vya udhalilishaji ambavyo huharibia kabisa mustakabali wa maisha yao. Nchi mbalimbali zimeweka mikakati, sera na sheria mbalimbali wanazoamini zitakuwa ni suluhisho la kupatikana na haki na kuepusha watoto katika vitendo vya udhalilishaji, sambamba na hilo kusaini mikataba ya kimataifa ya ulinzi wa mtoto. Hapa Zanzibar imetajwa ni nchi iliyofanikiwa kuwa na sheria nzuri zaidi ya mtoto iliyopitishwa, sheria nambari 6 ya mwaka 2011 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2016 kuwa ni miongoni mwa sheria za mwenendo wa makosa jinai yasiyokuwa na dhamana. Hii yote ni kutaka kuhakikisha mtoto anakuwa salama katika maisha yake yote. Pamoja na sheria hizo, bado vitendo vya udhalilishaji vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara, ambavyo huwaumiza vichwa wanaharakati, wadau na hata wananchi wenyewe kuona inakuwaje hadi kuendelea.
Si tatizo, si sheria, kwa sababu sheria zipo na sheria zinatosheleza, isipokuwa na kurudia pale pale, kwa sababu unaweza kumfano wewe mwenyewe ukamuona yule mtu, lakini je, uko tayari kwenda kutoa ushahidi mahakamani? Kwa hiyo la msingi tu kuonesha utayari kwa wanajamii, lakini vile vile kuonesha utayari kwa jamii kwa ujumla kwamba hili ni kosa.
Katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika hapa Zanzibar, shirika la kuhudumia watoto duniani SOS katika kijiji cha watoto wameona ni busara kuungana na taasisi nyingine kuadhimisha siku hii, wakiendeleza ujumbe wa mwaka huu wa mtoto ni msingi wa taifa endelevu, tumlinde, tumtunze na kumuendeleza. Malengo makuu hapa ni kuunda nguvu ya pamoja ili kuhakikisha mapambano ya kutokomeza ukatili kwa mtoto yanaendelea, sambamba na kuimarisha dhana ya ushirikishwaji kwa watoto katika mambo yote yanayowahusu, tukiamini hiyo ni haki yao ya msingi. Hapa mkurugenzi kijiji cha watoto SOS Zanzibar, Asha Salim, anaona ni faraja kushirikiana na taasisi mbalimbali kama Sisema, Save the Children, Action Aid, TAMWA na hata jumuiya ya wanasheria wanawake.
Wadau wa walezi SOS tumekaa pamoja tukaona SOS sio mlezi peke yake kwa Zanzibar, kuna wadau wengi.
Miongoni mwao ni mashirika kama Sisema ambao wao wamekuwa wakisimamia hasa simu kwa mtoto kwa Zanzibar, lakini tunao mashirika mengine kama Save the Children, Action Aid, Pathfinder, lakini pia tunazo jumuiya za ndani ambazo zimekuwa mstari wa mbele siku zote na wakati wowote kupiga vita unyanyasaji wa watoto kama vile jumuiya ya waandishi wa habari wa Zanzibar. Na hii naomba niwape pongezi za dhati kwa kazi kubwa wanayofanya waandishi wa habari kwenye kufikisha ujumbe juu ya malezi bora, lakini pia juu ya kupinga vitendo vya unyanyasaji. Lakini pia tumekuwa tukifanya kazi kubwa na chama cha wanasheria wanawake ZAFELA, nao pia wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanakwamua hata zile kesi ambazo haziendi mahakamani, kuwasaidia watu duni na watoto duni kuhakikisha kuwa kesi zao zinasikilizwa. Lakini siku zote wamejitolea wao kuwa mawakili wa kujitolea bila kulipwa kusimamia kesi za unyanyasaji na udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Kwa hivyo wadau hao na wale wengine mbalimbali zikiwemo taasisi za serikali, tukaona kwa mwaka huu kuna umuhimu wa kuifanya maadhimisho haya kwa pamoja. Huko nyuma tumekuwa na tabia ya kila mtu anafanya kwake, huyu ana semina, huyu ana workshop, lakini tukasema hapana, kama sote tuko kwa ajili ya mtoto, basi tujitoe sote kwa pamoja kwa ajili ya mtoto na tusimame kwa sauti moja. Na tumesimama kwa sauti moja kwa kusema mtoto ni taifa la kesho, tumtunze, tumlinde na tumuendeleze. Tuna maana gani tukisema tumtunze? Ni kuwa watoto wanahitaji malezi popote wanapokuwa, katika ngazi ya familia na katika ngazi ya jamii, wanapokuwa maskulini na wanapokuwa nje mitaani, watoto wanahitaji kulindwa.
Kuna vitu vingi ambavyo vinamkuta mtoto wa Afrika na kumfanya asifikie malengo aliyonayo. Kutengana kwa wazazi kunatajwa kupelekea kupoteza haki zao za msingi ama kuepuka ushirikiano wa malezi kwa pamoja, nalo ni tatizo jingine ambalo watoto huwakwaza kufikia malengo.
Ikilelewa na mtu mmoja, ikilelewa na baba peke yake, familia hiyo imekufa, na ikilelewa na mama peke yake, familia hiyo imekufa. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuangalia swala zima la maadili. Kwa hiyo kamati ya amani Zanzibar, kamati ya amani Mwanza na kamati ya amani mahala pote ilipo, katika vitu ambavyo vinavyotakiwa kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunalisimamia swala la maadili ili Watanzania hawa, Wazanzibari hawa, Wakristo hawa, Waislamu hawa, Budha hawa warudi kwenye asili yao.
Mkurugenzi SOS Zanzibar anaona upo umuhimu kwa jamii, kila mmoja akitumia nafasi yake kama viongozi wa dini na wengineo.
Kwanza nianze na ngazi ya familia. Kule ndiko hasa mtoto anakolelewa. Watoto wengi kwa mujibu wa taratibu za Zanzibar wako ndani ya familia, aidha wanaishi na wazee wao wa kuwazaa au wanaishi na wajamaa wa karibu baada ya kupoteza wazazi wao kwa njia moja au nyingine. Huku ndiko ambako tuondoe muhali. Huku ndiko ambapo tuwape watoto haki zao za kujieleza. Huku ndiko watoto tuwasikilize na kuwapa fursa za kupata haki zao. Sasa mimi nitoe wito kwa wazee wenzangu, maana mimi ni mzee tayari, kuwa tuna haki ya kuwasikiliza watoto na kuwapa nafasi ya kushiriki. Tutakapowapa nafasi wa kwenye umri mdogo, ndio tunawajenga kuwa viongozi wa baadaye ambao wao watakuja sasa kutetea haki za watoto watakaokuweko. Lakini tukiwanyima hawa, wataona ni sawa tu, mimi nilikosa, na baadaye kumkosesha mwingine sio shida. Hasa huu utamaduni wa kuwafundisha watoto na kuwashirikisha kwenye maamuzi tuanze kwenye ngazi za familia. Malezi yetu ya asili ambayo yalikuwepo Zanzibar tangu miaka hiyo, mtoto akikosea kwenye jamii, mtu mwingine anachukua wajibu wa kumfundisha. Akimwona anaingia kwenye baya, anamwambia huko usiende, hilo ni baya, na anawashauri wengine, jamani, nimemwona huyu anaingia kwenye baya. Haya malezi yameharibika kiasi kutokana na mambo kadhaa. Mimi nilikuwa nawaomba Wazanzibari wa Unguja na Pemba kuwa turudisheni malezi yetu ya asili. Huu ndo msingi wa taifa lililo imara. Dola, jamani, tunakuombeni mwatendee watoto haki. Hawa ni watoto wetu. Tukiacha wafanyiwe watoto wengine, hili litasambaa na watoto wetu wa kuwazaa kabisa litawakuta. Pale watapowakuta uchungu wanaowasikia wazee, tutawasikia sote kwenye jamii. Kwa hivyo ni wito wangu jamani, tunaomba kweli, mna kesi nyingi, kweli mna upungufu wa watendaji kwenye vyombo hivyo, lakini tunaomba kesi za watoto zipewe Kipaumbele.
Bila shaka haya yote yameanza kupangiwa mikakati na serikali na taasisi mbalimbali zinazokabiliana na ukatili dhidi ya mtoto kupitia miradi yao. Kumbe hata dini zinahimiza malezi bora ya kifamilia.
Na tukitizama Saidina Umar ibn al-Khattab anasema ilzamu auladakum, walazimuni watoto wenu, yani kuweni na watoto wenu muda wote, wa ahsinu adabahum, na zifanyeni njema zile tabia zao, kwa sababu mwenendo, tabia, maadili ndiyo ambayo yatakayomfanya mtu kuwa mwema. Lakini vile vile dini yetu ya Kiislamu inatuambia kwamba watoto wameumbwa waje waishi katika generation isiyokuwa yetu, na vile vile katika zama zisizokuwa zetu. Kwa hivyo vipi utamwandaa aweze kuja kuishi kukabiliana na mazingira ambayo sio yaliyokuwa yetu? Ni kwamba wewe ni kumpa tools ambazo kumweza kumtengeneza akili yake aweze kufahamu, ili wakati atakapokuja kuishi katika mazingira yatakayokuja kuwa katika wakati wake aweze kuishi vizuri. Mtoto analelewa na jamii na anazungolelewa na jamii yote, si ya mtu mmoja. Baba ni sehemu, mama ni sehemu, peer groups ni sehemu, skuli au chuo ni sehemu, lakini na jamii nzima ni sehemu. Kwa hivyo wote ni lazima washirikiane pamoja katika kuhakikisha kwamba malezi yale ni mazuri.
Nitumie fursa hii kutoa wito kwa Wazanzibari, kwa Watanzania, kwa Waislamu, kwa Wakristo, kwa watu wa imani zote. Tufike mahala mambo haya watoto wa mitaani yanawezekana kumalizwa kwa kila mzazi kutimiza wajibu wake, baba kushirikiana na mama, mama kushirikiana na baba kulea watoto wetu. Tukiwalea watoto wetu inavyotakiwa, watoto wetu hawatakwenda mitaani, tutawalea wenyewe.
Na utamaduni wetu wa Kiafrika uko wazi, watoto wana thamani kubwa, watoto wanapaswa kulindwa na watoto waendelezwe. Lakini imetokea wimbi la wazazi hata kuwaachia wale ambao ni wafanyakazi wa ndani kuwalea hawa watoto. Limetokea wimbi la wazazi kutochukua wajibu wao wa kuangalia watoto. Na ndio maana inafika sehemu tunaita hata watoto wa mitaani. Kwanza mitaa ina watoto. Watoto wote wanatoka kwa wazazi. Na kwa sababu ya malezi haya kupotea, ndio maana moja kwa moja watoto wanajilea wenyewe. Na ndio maana tokea ile wimbi watoto wanadhalilishwa, watoto wanalawitiwa, wengine wanabakwa, na bado wazazi mwisho wa siku wanalalamika, lakini unakuta wao ndio wamepoteza ule wajibu wa kuwalinda watoto wao.
Tujitahidi kwa kadri tuwezavyo kwamba ikiwezekana, hata kama tunalala na njaa, lakini tulale na njaa na watoto wetu. Na tusichukulie kwamba mtoto ni yule tu uliyemzaa, lakini mtu yote mwenye sura ya utu na ubinadamu anapaswa kuonekana kama ni mtoto wa jamii nzima. Nafikiri hivyo ndivyo ilivyokuwa wazee wetu wa kale, kwamba mtoto alikuwa mali ya jamii. Siku hizi kidogo kuna ubinafsi, ukimgusa mtoto wa mtu unaweza ukapata matatizo kidogo, lakini nafikiri turudi kwenye mtazamo ule wa awali kwamba mtoto ni mali ya jamii. Kwa hiyo kama jamii nzima tungekuwa tunasema yule ni mtoto anapata shida, tumchukue tumlele katika familia. Ziko familia ambazo zina uwezo mkubwa, anaweza akachukua watoto wawili, mmoja, watatu. Kunaweza kusiwa na watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini pia hilo ni swala la uelewa. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini bado tuna wajibu mkubwa wa kujenga uelewa ili kila mtu atambue nafasi yake katika si tu malezi ya watoto, lakini katika kujenga utengamano kwa jumla.
Katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yaliyofanyika hapa Zanzibar, watoto walipaza sauti zao kuelezea madhila wanayoyapata, huku wakishauri adhabu kali kwa watendaji wa vitendo viovu dhidi ya watoto.
Na baba yake, kuna wengine wanafanywa udhalilishaji wa aina tofauti. Mimi hichi ni kilio changu, swala la ubakaji, kwa sababu mimi ni mwanamke. Japo kwa siku hizi kuna masuala ya kulawitiwa na wanaume, lakini mimi ni mwanamke inaniuma zaidi. Na pia kilio changu chengine, ninavyohisi mimi, endapo kila mtoto akipatiwa taaluma ya kujielewa yeye ni nani na anapaswa kufanya nini, hakuna masuala ambayo yatatokea mingi. Mimi ningelipenda watoto wapewe taaluma pamoja.
Kwa hiyo hapa watoto kama kawaida tunavyojua baadhi ya jamii zinazoendelea kufanyika kuwa watoto wanafanyika kwa unyanyasaji, kwa mfano walemavu wanafanywa unyanyasaji wa kijinsia, au watoto kufanyishwa kazi bila ya uwezo wao, au mtoto unaweza ukamkuta anafanya kazi hata mwenyewe bado hajajielewa kufanya kazi.
Tunakosea wazazi, tuhakikishe tunafata sheria zote mpaka mtoto anapata haki zake, kwani mtoto akibakwa huwezi, wazazi wengine hawezi kumpeleka mtoto skuli, hawezi kumfanyia yani kitu chochote, yani yeye anamweka ndani tu. Hivyo sivyo, mtoto kama mtoto anatakiwa kujumuika na wenzake, acheze kama mwanzo, ajisikie yani kwa vizuri kama mwanzo.
Hapa inaonyesha wazi kuwa wengine wanakerwa na hata adhabu zinazotolewa kisheria kuwa bado hazistahiki kulingana na ukubwa wa tatizo la kuharibu watoto kisaikolojia na mustakabali wa maisha yao.
Hawatatimiza ndoto zao za baadaye, na iwapo wazazi hao wanawatelekeza, baadaye hao watoto wanaweza wakaharibika kisaikolojia.
Yani mimi hiyo si, yani haiko kabisa kwangu mimi. Mimi ningeomba yani anyongwe kabisa, asiwepo hapa duniani.
Huyo afungwe tu miaka 60 au auliwe kabisa.
Ni jela tu, kifungo cha maisha, ili tusije tukamuona saa ili akaendelea na kazi yake ile na akafundisha wengine kuharibu taifa.
Ni lazima tulifute chozi la mtoto wa Afrika kwa kuhakikisha tunampa matunzo na kumpatia haki zake zote zinazostahiki.
Have to fulfill, to focus on themselves and also to focus on how to protect themselves. There are a lot of abilities they learn by coming here. The children are their future. The children are the future. So I think the wazazi, the parents, they know best. If they take good care of their children, they will have a good future, and they will also be able to take good care of them when they get older. So it's really an investment into the future.
Mjomba, shangazi, sijui nani, wengi wanakuwa katika nyumba kwa ajili mtoto anakuwa ni victim pale pale nyumbani, katika eneo la kwanza ndio sehemu hatarishi kuliko sehemu zingine zozote. Kwa hiyo tunasema kwamba tutaendelea kufuatilia na kuangalia, kupekecha na kuchimbua kila mahala ambapo tunadhani kwamba tumeweka mlango wa kutoka ili mtu aweze kukwepa sheria, tutakwenda kuparekebisha.
Licha ya michezo mbalimbali katika siku hii, watoto walionyesha vipaji vyao. Fursa hiyo pia wameitumia watoto katika kongamano na kujadiliana masuala mbalimbali yanayowahusu na kuona namna gani wanaanza kujilinda wenyewe kwanza kabla nguvu na msaada wa wengine.
Tunakuwa pamoja na vizuri kwamba sote tunakuwa pamoja, tuna enjoy, tuna have fun na vitu vingine tofauti ambavyo vinaweza vikamfanya mtoto akawa katika sehemu iliyokuwa nzuri.
Kwa sababu mwanajamii atakapokosa elimu ya kuwa kwamba jambo hili nitakapolifanya la udhalilishaji nitamdhalilisha mtoto, au jambo hili nitakapokuwa sijalifanya sitomdhalilisha mtoto. Akikosa elimu ndipo atakapoendelea zaidi kumdhalilisha yule mtoto, kwa sababu atakuwa hana mamlaka ya kujizuia kutomdhalilisha yule mtoto.
Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto anasema kuwa serikali ya Zanzibar licha ya kufanikiwa kupata tunzo kwa kuwa na sheria bora zaidi ya mtoto, ila pia wana mikakati ya kuhakikisha wanawabana wote wanaozikiuka sheria hizo ama kuzipinga na kuwakosesha haki wanaostahiki.
Tuna vitengo katika waratibu katika na sehemu za shehia ambao tukiona sheria imepingwa, imepindishwa, tunaifuatilia kwa karibu na yule mtu anachukuliwa hatua. Na utaona kwamba kuna kesi zingine waamuzi wao wanakuwa kesi wanapewa miaka michache. Sisi tuna haki ya kwenda kuchajisha yule mtu akaomba rufaa na akahakikisha akapata haki zake. Lakini wale wanaopindisha wao wana haki ya kushtakiwa na sisi tunakwenda mbamba. Kuna kesi kama 3 4 nazifuatilia kwa karibu. Ole wake atakayezipindisha.
Shughuli hii inawahusu watu wote katika jamii, wadau wa serikali na taasisi mbalimbali. Hapa wadau walioungana na SOS Zanzibar katika siku ya mtoto wa Afrika nao walipaza sauti ya kuona namna gani wanahakikisha mtoto anaendelea kulindwa, kutunzwa na kushirikishwa katika mambo yote yanayowahusu, huku wakiendelea kuhamasisha juu ya malezi mbadala badala ya kuwalimbikiza watoto katika vituo vya kulelea watoto.
Malalamiko bado yanakuja kwa watendaji, sisi kama binadamu, kwa sababu sheria zipo, miongozo ipo, na tunatakiwa tuifate ili kuhakikisha kwamba mtu akitiwa hatiani basi achukuliwe hatua.
Lakini udhaifu wa watendaji bado ni kasoro iliyopo, na udhaifu huo wa watendaji unapatikana katika maeneo mbalimbali. Unapatikana katika maeneo ya polisi, unapatikana katika maeneo ya mahakama. Mote humo kunakuwa kuna udhaifu wa kibinadamu. Sasa imefika wakati sasa, nafikiri imefika wakati jitihada zetu au jitihada za serikali sasa kuwabaini watu hao. Baini kuna watu kama ambao wanafanya haya masuala ya kufifirisha hizi kesi, hao ndo tuwaandame, kwa sababu sheria zetu nzuri na zinaweza kumtia mtu hatiani na tukakomesha hili swali. Sasa kwa nini kwa kuna watu wachache ambao wanatukwamisha katika hizi jitihada zetu? Jamii ndio inakumbana na haya matatizo. Inapokumbana nayo, ikiona tu, hatusemi tunatiliana fitna, ukiona tu kwamba kuna dalili zozote za kukiukwaji wa haki, na wapo watu ambao wanasema, na wakija kwetu, kama mimi mkurugenzi wa idara ya uwezeshaji na ustawi wa jamii, nachukulia hatua, kwa sababu nina network ya kuhakikisha kwamba naweza nikazungumza na mkuu wa polisi, naweza nikazungumza na watu wa mahakama, naweza nikazungumza na mkurugenzi wa mashtaka. Kwa hiyo watu wasisite kupeana taarifa kuhakikisha kwamba hawa watendaji ambao walikuwa hawana uaminifu tunawashughulikia ipasavyo, ili wengine waweze kujifunza na kukomesha hizi tabia.
Sheria za Zanzibar kwa kweli ni nzuri sana, lakini bado kuna changamoto, na changamoto hii inasababishwa hasa na jamii kwanza kabisa, pamoja na kwamba tuna hizi sheria nzuri, lakini jamii kama jamii hawajakuwa pamoja ama kukipa upaumbele, kulipa upaumbele swala la ulinzi wa mtoto, kwa sababu kama mtoto anabakwa, kitendo cha kubakwa sote tunakifahamu ambacho kinahatarisha maisha ya mtoto, lakini familia zinakaa zinakubaliana mtoto huyu aolewe au mtu atozwe faini, au mtu alishamdhamini labda. Kwa mfano kuna kesi moja tulipata, baba akadhaminiwa matofali na mbakaji, anasema huyu alishawahi kunidhamini nyumba yangu tayari. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba haya masuala yote ni jamii. Ukimya ambao unakuwepo ndani ya jamii, mtu anaona mimi mtoto wa fulani nimemwona kweli anabakwa, lakini sitaki kukosana na jirani yangu, sitaki kuitwa polisi kutoa ushahidi. Kwa hiyo naweza kutoa wito kwa wale wasimamizi wa haki na sheria na pamoja na watoa huduma kwa watoto wakiwemo maafisa ustawi wa jamii, polisi, polisi dawati la jinsia na watoto, wote wasimame kwa pamoja na kuwahakikishia wanajamii katika masuala mazima ya ushajishaji kwamba swala lolote la mtoto kwa uhakika likifika mbele ya chombo chochote cha sheria kinachotakiwa kulishughulikia, basi tutalisimamia na tutahakikisha hakuna ubabaishaji katika lile, kwa sababu watu wawe huru kuja na kuongea kuhusu masuala ya watoto, watu wawe huru kukaa vikao vya jamii na kutatua masuala haya, kwa sababu si lazima jambo liende polisi moja kwa moja, lakini jamii zenyewe, kwa sababu zamani jamii zilikuwa zina misingi yake ya ulinzi wa mtoto, zina misingi yake ya utoaji wa adhabu kwa watu wanaokosea jamii. Kwa hiyo tuanze kulindana kutoka kwenye huku kwenye jamii, lakini watu wenye mamlaka hasa ya ulinzi wa mtoto wajikite katika kuhakikisha wanawahakikishia ulinzi hawa wanaokuja kutoa taarifa na zile taarifa zitekelezwe, kwa sababu mtu mwingine unamwambia kwa nini hajaenda kusema, anasema kesi zenyewe tunapeleka kule, unafuatilia unafuatilia, mwisho wa siku haki haipatikani, wanakuja watu, mtu ana pesa anahonga, kesi zinaishia huko. Kwa hiyo kwa kweli serikali yetu imejitahidi sana kuhakikisha inaweka sheria, lakini sasa sheria haziwezi kufanya kazi kama watendaji wa sheria hizo au watekelezaji hawako hawana utashi wa kufanya hivyo.
Ukiangalia jamii ambazo zina matatizo ya kiuchumi zaidi, ndo jamii ambazo zina vitendo vya ukatili zaidi dhidi ya watoto, dhidi ya wanawake, dhidi ya watoto wa kike. Kwa nini? Mzazi kama ameshindwa kumpeleka mtoto shuleni, basi huyu mtoto inabidi afanyaje? Apatiwe mwanaume, si ndio? Kwa hizo ni changamoto ambazo hata ukiangalia hii press release yetu tumejaribu kuhusia swala zima la budget kwa ajili ya maslahi ya watoto. Kama tunaweza kuungana kama jamii tukatoa kipaumbele hiki katika ngazi za wilaya na kitaifa, kuongeza kuwekeza katika maslahi ya watoto, basi hiyo inakuwa ni mojawapo ya njia ya moja kwa moja ya kupambana na ukatili dhidi ya watoto wa kiume na watoto wa kike.
Violence, so that we can all work together to end physical and humiliating punishment of children. The issues are different in different places. Here in Zanzibar, girls in more rural areas and out of school girls are more likely to get married before the age of 18.
So the issues are different. It's the government, of course, who has the statistics. There are some interesting studies out there. There is the 2009 study by UNICEF, the Violence Against Children study. There's also a more recent survey that was also done by UNICEF called the Tiwa Toto study that has some interesting statistics or some interesting data on the different attitudes and practices from different districts in Zanzibar. Thank you.
Kwenye masuala ya watoto na malezi, tunasema kipaumbele katika kuzuia kutokea kwa vitendo, lakini pia katika kumong'onyoka kwa familia, kwa sababu kubwa linalotupelekea watoto kukosa malezi ni kumong'onyoka kwa familia. Familia zinamong'onyokaje? Ndoa za mapema ambazo zikiozeshwa hazidumu, lakini migongano ndani ya familia. Mimi nilikuwa nawaomba wazee na wanandoa wahakikishe kuwa wanadumisha ndoa zao, kwa sababu wanapoharibu ndoa zao pia huwa tunaharibu maisha ya watoto. Tuache muhali, turipoti hivi vitendo, lakini kwenye ngazi za sheria tuweke mikakati ya kuzuia visitokee.
Itokee nadra kwamba mtoto aweze kufata misingi, kwa sababu kama kuku au mnyama yoyote yule kwamba unatakiwa ulelewe, alelewe katika yale mazingira ya asili. Sasa haya mazingira mengine ya kutengeneza, ya mfanyakazi, ya matron, ya nini, yanakuwa yako so official kiasi ambacho mtoto hapati kukua kiasili, hapati kukua.
Zanzibar, sheria na sera zipo, ila matendo ya aibu yanaendelea kujitokeza. Sababu ya maadhimisho haya yawe ni chachu ya uwajibikaji kwa jamii na hata watendaji wote, ili kufikia malengo ya kutokomeza matendo maovu dhidi ya mtoto. Kutokomeza ukatili na vitendo vya udhalilishaji inawezekana. Kila mtu atimize wajibu wake. Mtoto ni msingi wa taifa endelevu, tumlinde, tumtunze na kumwendeleza.
Kuna mambo leo.